Nasema hongera kwa wewe ambaye umepata kibali kuiona asubuhi ya leo. Ni nguvu za Mwenyezi Mungu tu, sio za kwako. Tunajua una nguvu sana, lakini bila Bwana sidhani kama ungeweza kuamka hapo. Ni kwaya ya Jerusalem Band wanakuambia Yesu amara, Yesu anamaliza yote, lakini wanaimba Kiganda, wanaimba lugha za mbali huko. Kwa hiyo tunaweza tukasema ukimheshimu Bwana anakupeleka viwango vya juu. Hiyo kwaya ipo chini ya mchungaji Dr. Jacob Mutashi ambaye ndo ninaye siku ya leo. Anaungurumisha, anawapa maneno watumishi wa Mungu, anakufundisha lakini pia anakuburudisha katika utakatifu. Naitwa Gigo Mhuleni, matangazo ya moja kwa moja kutoka Ilemela, Mwanza, Tanzania. Karibu katika mjadala mkuu, somo letu siku hii ya leo katika Amka Tumsifu Mungu ni kukesha katika utakatifu. Maana yake ni nini? Kesheni mkiomba, tukeshe katika utakatifu. Yote hayo utayapata kwa nani? Kwa mwalimu Dr. Jacob Mutashi ni naye hapa. Yote hayo, tuma swali lako, yeye yuko tayari kukujibu kwa wakati huu huu asubuhi ya leo. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina mwanangu. Bwana Yesu asifiwe.
Heshima yako baba. Amina baba.
Marhaba, marhaba.
Wasalimu watazamaji wetu asubuhi ya leo, wako tayari kujifunza.
Nawasalimia katika jina la Bwana. Nasema Mungu awabariki kuchagua kutazama Star TV wakati huu sasa. Hawatajuta kunisikiliza. Watapata faida.
Nimeona baba unaungurumisha huko.
Kuimba? Mimi ni mwimbaji. Mimi ni mwimbaji na tunaimba mimi na familia yangu, na tumeshatoa matoleo 4 na yote yako dukani au sokoni, na yote ni full mpaka video.
Tunaweza tukasema upo viwango vingine, maana nimeona unaimba Kiganda hapo.
Ni kweli mimi lugha zote nazijua, na tulichagua tu kuimba Kiganda, lakini hata lugha zingine tunazijua.
Hebu adokeze kidogo, una maana gani hapo? Hata sentensi tu tatu, ili huyu ambaye alikuwa anaufuatilia apate ujumbe.
Yesu amala manake Yesu anatosha. Yesu asobola manake Yesu anaweza. Yesu manigange, yani Yesu nguvu yangu.
Amina. Yesu anatosha, Yesu ni nguvu yangu. Na imani umebarikiwa huo wimbo. Tuanze moja kwa moja baba mjadala wetu mpaka 3 kamili, kukesha katika utakatifu. Tuanze na neno kukesha. Maana yake ni nini?
Kukesha.
Tunapozungumza kwenye msingi wa Kikristo. Karibu baba.
Kwanza katika lugha ya kawaida, kukesha ni kuwa macho bila kulala, au kuwa macho pasipo kulala usingizi. Kukesha, unakuwa macho. Hiyo ni Kiswahili cha kawaida. Lakini hata Yesu wakati anawaambia wanafunzi wake kwamba hamkuweza kukesha nami hata saa moja, alikuwa anamaanisha kabisa kwamba walitakiwa kuwa macho hivi kabisa bila kulala usingizi, kwa sababu aliporudi kuangalia alikuta wamelala. Na hiyo iko katika Mathayo 26 ule mstari wa 40 na mstari wa 43. Ukisoma hapo utakuta Yesu anawaambia kabisa wanafunzi, hamkuweza kukesha pamoja nami hata kwa saa moja. Aliporudi mara ya pili akakuta wamelala bado, na mara ya tatu akakuta wamelala na macho yamejaa usingizi. Biblia inasema macho yamechoka, yanaonyesha uchovu kabisa. Ndipo akawaruhusu sasa kupumzika. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba kulala tafsiri yake ni kukaa macho. Na mahali pengine anasema kama mtu mwenye nyumba angejua kwamba mwizi atakuja saa ngapi, asingelala, angekesha, kwa maana ya kwamba asingelala usingizi. Sasa kukesha katika ulimwengu wa roho ndio hiyo somo letu ndivyo linavyosema, kukesha katika utakatifu, kwa maana ya kwamba hakuna kutoa hata nukta moja ya kuchafua utakatifu wako au kutenda dhambi tena. Unajua mtu anapoitwa mtakatifu maana alikuwa mwenye dhambi, akaacha dhambi, akapokea wokovu. Sasa kinachofuata baada ya kupokea wokovu ni kuishi hayo maisha ya utakatifu na maisha ya wokovu. Ujue kwamba kupokea wokovu ni jambo Moja, lakini kuyaisha hayo maisha ya utakatifu ni jambo jingine ambalo limeshinda wengi, lakini wanasema wana utakatifu.
Na kuishi ni jambo jingine.
Na tunapoona kwamba mtu anasema ameokoka lakini anafanya ndivyo sivyo, manake ameacha kukesha katika utakatifu, ameacha kuulinda na kutunza huo utakatifu.
Kwa hiyo kwa maana ya haraka haraka hapa sio kwamba wakeshe wakiwa macho, ila wakeshe wakiwa macho kiroho.
Exactly. Na hiyo ndio maana yake kabisa. Sasa uwezi ukakesha tu ukakaa hivi, macho yatauma, alafu utapata ugonjwa. Unajua Mungu aliumba mchana kwa ajili ya kufanya kazi na usiku kwa ajili ya kulala. Unaona, labda kama kuna sababu za msingi ambazo zitakufanya ukeshe usilale usiku. Lakini Biblia inasema amelaaniwa mtu yule anayegeuza mchana kuwa usiku na usiku kuwa mchana. Mchana ameweka kwa ajili ya kufanya kazi. Baada ya kazi za kutwa nzima watu wamechoka, usiku walale.
Nilikuwa nataka kuliweka sawa hilo, mtumishi wa Mungu. Nadhani ameelewa sasa, kwa sababu kuna mtu mwingine angesema kwa hiyo wanajadili leo kukesha, tumetazamana. Mtu anawezaje kukesha katika utakatifu? Na ni nani anapaswa kukesha katika utakatifu?
Yeah. Ni mtu mtakatifu. Mtakatifu aliyepata neema ya kupata utakatifu au kupata wokovu. Wajibu wake unaofuata ni kulinda huo wokovu. Wokovu kwenye mabano ndio utakatifu. Ni kulinda huo wokovu, ni kuutunza huo wokovu. Kwa makusudi maalum kwamba mtu anapokuwa ameokoka au amepata wokovu, anatunza utakatifu ili aweze kuishi na Bwana milele. Kwa maana ya kwamba ni maandalizi ya mwanadamu kutoka dhambini kuingia katika uzima wa milele. Sasa tunapokuwa bado tupo mwilini hivi, hatujaondoka, hatujafariki, tupo, kazi tulionayo ni kutunza huo utakatifu, ni kuishi hayo maisha. Ukisoma Waibrania ile sura ya 2 mstari wa 3, anasema sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Hakuna atakayepona kama umepata wokovu alafu hukujali. Maana kama Mungu amekupa wokovu bure, hujaufanyia kazi, Mungu hawezi kukutunzia wokovu. Mungu hawezi kukutunzia utakatifu, inabaki kwako sasa. Na waraka wa kwanza Yohana ile sura ya 5 mstari wa 18. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 18. Biblia inasema twajua ya kwamba mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali hujilinda, na yule mwovu hamgusi. Sasa unakuta mtu anasema ameokoka lakini anafanya ndivyo sivyo, hajajilinda. Na kama hajajilinda ina maana mwovu atamgusa, na akimgusa akaona shughuliki atakaa, na akikaa akaona shughuliki anaweka sasa mambo yake, anafanya makazi. Sasa unakuta huyu mtu tena sio mwenyewe, ameshabadilika, ila anadai ameokoka. Wako wengi wanaodai wameokoka lakini hawaishi hayo maisha. Maisha ya utakatifu ni kuepukana na dhambi kabisa, na sio kwamba umeenda mbinguni, tuko hapa hapa duniani. Na wako wanadamu wenzetu waliotutangulia waliyaishi hayo maisha, wala huwezi ukasema haiwezekani.
Ni vitu gani vya msingi vinaweza kumsaidia huyu mtu akasimama katika kukesha katika utakatifu?
Yako mambo mengi, lakini kubwa zaidi ni neno la Mungu. Neno la Mungu likiwa limejaa ndani ya moyo wa mtu, hawezi kutenda dhambi. Japokuwa dhambi zipo duniani, maovu yapo duniani, na sisi tupo duniani, lakini kama umejaa neno la Mungu moyoni, si rahisi kumtenda Mungu dhambi. Na ninaposema kujaza neno la Mungu moyoni, hiyo ni Zaburi 119 mstari wa 11.
Wa 11.
Zaburi 119 mstari wa 11. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako kwa wingi, nisije kutenda dhambi. Lakini pamoja na kuliweka neno kwa wingi moyoni, lazima huyu mtu awe mtendaji wa hilo neno. Akiwa ameweka tu moyoni alafu sio mtendaji, ina maana kwamba neno la Mungu linamwagiza mambo mengi tu ya msingi.
Mambo mengi tu ya kumsogeza karibu na Mungu, lakini hatendi hata moja, ila na neno na watu wengine anafikia mahali anaweza akatoa mistari kichwani, anaweza akakwambia hata Biblia yote kichwani, lakini neno halikai kichwani, neno halikai tumboni, neno linakaa moyoni. Neno linakaa moyoni. Kwa hiyo mtu kujaza neno la Mungu kwa wingi moyoni amepona, lakini awe mtendaji. Hiyo ni A, lakini B yake, achunge ulimi wake kabisa, achunge kinywa chake kisinene hila au uongo au maneno ya hovyo hovyo. Achunge, manake achunge, alinde. Hiyo ni waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 3 mstari wa 10. Utakuta hilo neno kwamba atakaye kuiona siku njema na auzuie ulimi wake usinene ila wala asitende maovu. Kwa hiyo kujilinda inabaki kwa mtu mwenyewe. Kama nilivyosema waraka wa kwanza Yohana 5:18, mtu aliyezaliwa na Mungu hujilinda. Kujilinda ni kujiepusha, ni kuepukana na uovu, ni kuepukana na dunia, ni kuepukana na mambo hatarishi kwa wokovu wako. Kwa sababu hakuna atakaye kulindia wokovu, hakuna atakaye kujalia wokovu. Kwa hiyo kujilinda ni mambo mengi tu. Tuko duniani, hatuko mbinguni, lakini vishawishi viko pale pale. Ulevi uko pale pale, uzinzi uko pale pale. Ukiangalia hata we mwenyewe mwanangu, angalia, we sio mzee, ni mtoto tu, lakini hata kwa macho unaona hata mambo yaliyopo sasa hivi. Unaweza ukaona jinsi gani dunia ilivyojaa vitu vya kushawishi na kuvuta watu kuingia dhambini. Wasichana warembo wanazidi kufyatuliwa, wanazaliwa wapya. Huwezi ukasema kwamba umeokoka kwa hiyo hawa hawapo tena. Wapo, lakini unapaswa ujinyime, unapaswa ujiepushe. Watoto kama wewe hivi nakuita mwanangu, hata ungekuwa mrembo vipi, sivutwi kusema kushawishika kwamba nikwambie sasa dada unaishije, unakwenda namna gani, una shida gani, alafu kwa nia kukuingiza kwenye matatizo. Na kuona mwanangu tu. Hata angekuwepo dada mwingine, maana dada yangu au mdogo wangu au mama yangu, huyo mtu anajilinda, hakulegea. Na unaweza ukaangalia sisi wa zamani tumeona dhambi zinavyoboreshwa. Zamani kulikuwa na machupa makubwa ya pombe yale, maprimusi, mataska laga hayo makubwa makubwa hayo, hata kulibeba uwezi. Lakini sasa dhambi inaboreshwa, kuwarahisishia watu kuendelea kutenda dhambi. Sasa mpaka viroba vinatengenezwa. Mtu anaweza akawa na viroba kwenye koti lake, yuko ofisini anafanya kazi lakini anakula viroba. Sasa inafikia mahali unajinyima tu, unajinyima. Na Yesu akasema mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Kujikana ni kujikataa. Kama sio wewe tajiri fulani, kama wewe sio msomi fulani, unajikataa tu, unajikinai mwenyewe, unajikana mwenyewe, unajiepusha. Ayubu alikuwa ni mtu tajiri sana, lakini mcha Mungu, akitafuta ukamilifu, akitafuta ukamilifu na utimilifu. Mcha Mungu anaendelea kutafuta ukamilifu na utimilifu, lakini sifa nyingine ya ziada, akiepukana na uovu, anaogopa asije akamkosea Mungu. Umeona? Sasa ni vitu kama hivyo ambavyo viko katika hali ya kibinadamu. Mwanadamu hawezi kuwa na excuse kabisa kusema kwamba mchungaji, sasa unasema hivyo, utakwepaje mchungaji, mambo yote yako hivi na mambo yote yanaboreshwa hivi mchungaji wewe, na tuko duniani. Kwanza duniani mchungaji unasemaje wanaweza kuwepo watakatifu? Sasa ukisoma Zaburi 16 mstari wa 3. Zaburi 16 mstari wa 3. Biblia inasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Tena Bwana anasema ndio anaopendezwa nao.
Ndio. Nao.
Kwa hiyo wapo, kushindwa kwako wewe hakusababishi wasiwepo. Na haijalishi kama ni wengi au ni wachache, lakini wapo. Na wakisha kuwepo hao ndio tunaongea nao sasa kujilinda, kutunza, kukesha katika utakatifu huo. Kwa sababu mtu akishaupoteza kuupata tena hakupo. Hiyo labda nisome sasa Ebrania sura ya 10, watu waone na waogope kabisa kupoteza.
Karibu baba.
Ukishapoteza hapo Ebrania sura ya 10 mstari wa 26 na wa 27. Biblia inasema hivi. Ebrania sura ya 10 mstari wa 26 mpaka wa 27. Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala au kuwalamba wale wapingao.
Amina.
Kwa hiyo swala la kulinda, swala la kukesha, sio kwamba Mungu akinijalia nitakesha, ni maamuzi kabisa. Ni maamuzi kabisa, ni kujitambua kabisa kwamba nimepata
Kwa hiyo maamuzi yanaanza kwako wewe mwenyewe baada ya kuliweka neno.
na kujali. Kwani wewe nikikupa hapa 100,000 na kuelekeza uiwekeje? Nikikupa 100,000 mwanangu, nakupa 100,000 hapa chwap. Ni maneno, sio kwamba ninayo nitakupa. Na kuelekeza uiwekeje?
Hapana.
Haya, nikikununulia suti mpya kabisa safi kutoka Uturuki 800,000 na kuelekeza usafi. Na mimi nitasikitika sana nikikuta suti kama hiyo huko unafulia kwenye ndoo. Maana nikishakupa suti kama hiyo ina maana moja kwa moja ni dry cleaner. Kwa hiyo hii ni wewe mwenyewe. Sasa ukipokea wokovu, kumbuka mtu anapokea wokovu, alikuwa mlevi, alikuwa mzinzi, alikuwa mchawi, alikuwa mgomvi, alikuwa 1 2 3. Leo hii ameacha vyote. Nasikiliza, anajikuta ni mtu mpole, mtaratibu, kwenye baa haendi tena wala havutwi. Unajua kuna kutokwenda, alafu ukiona watu wanakunywa unapata kiu. Yaani
Hauendi lakini unatamani.
unawashwawashwa tu hivi. Kuna watu wengine anaokoka kabisa, lakini ukiangalia macho yake unaona huyu bado. Sisi tunasema huyu bado kamo kamo. Kamo kamo tu, huyu bado macho yenyewe yanajieleza. Macho ya mlevi yanaonekana, macho ya mzinzi yanaonekana. Lakini mtu akishaokoka macho yanaokoka pia, kila kitu kinaokoka, anakuwa ni mtu fulani hivi. Inabakia historia kwamba alikuwa mlevi, siku hizi ni fulani. Alikuwa mgomvi, siku hizi ni fulani. Alikuwa mzinzi, siku hizi mchungaji. Alikuwa fulani, sasa hivi mwimbaji. 1 2 3. Lakini sasa mtu akishapokea kitu kama hicho, ndio tunakuja kwenye somo la leo. Ni kukesha katika kutunza huo utakatifu. Hakuna atakayemtunzia mtu utakatifu wake na wokovu wake, ni mtu mwenyewe kuchukua hatua za kujali na kutunza.
Je, vipi kwa mwenye matendo mazuri? Ninaweza nikahesabu moja kwa moja kwamba huyu hukesha katika utakatifu?
Matendo mazuri maana yake nini? Kwa sababu kama matendo mazuri hatuishii hapo. Kuna watu wengi wana matendo mazuri, lakini unajua mwanadamu alivyoumbwa, tuna kitu kinaitwa hulka. Sio tabia, hulka, inborn, iko kwenye damu yake. Alivyoumbwa ni mpole, alivyoumbwa ni mcheshi, alivyoumbwa ni mkarimu. Sasa wokovu hauko wa aina nyingi, kwamba wokovu uko namna nyingi nyingi tu hivi. Mtu anaweza akawa na matendo yote hayo, lakini kama hajapokea Yesu Mwokozi moyoni mwake, hajamwamini. Unajua Yesu alipokuja, alikuja kwa ajili ya watu wote. Hilo labda watu walikuwa hawajajua. Hakuja kwa ajili ya Wakristo. Alikuja kwa ajili ya watu wote, wachague kumwamini au kutokumwamini. Sasa wanaomwamini ndio wanaitwa Wakristo.
Kristo.
Hiyo ni Yohana 3:16 mpaka 17. Inabidi na yeye tusome uhakikishe kabisa ni kwa ajili ya wote. Umeandika Yohana 3:16 mpaka 17. Alafu Warumi ile sura ya 10 pia andika. Warumi sura ya 10. Tasoma pale pia utasikiliza.
Labda tu hapa tuambie pia watazamaji wetu, mtumishi wa Mungu, ninapokukaribisha katika kipindi hiki, ndio maana nakwambia chukua kalamu na daftari kwa sababu tupo darasani. Hii ni ibada tosha, mtumishi wa Mungu. Tuendelee labda.
Nimesema Yesu alikuja kwa ajili ya wote. Maandiko mawili yanathibitisha. La kwanza ni Yohana, nianze na Warumi sura ya 10, ni ule mstari wa 11 mpaka 13.
Anasema hivi, Warumi sura ya 10 mstari wa 11 mpaka wa 13. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tahayarika, kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Sasa tunaachana hapo kwenye kuliitia jina.
Amina.
Sasa kama mtu aliitia jina la Bwana ataokokaje? Tuache hapo. Yohana ile sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 17. Biblia inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. 17, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. 18, amwaminie yeye, narudia, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Amina.
Wala sio kwenda kirabuni wala nini, kuliamini tu, tayari hukumu ipo.
Asante.
Na tunaposema ulimwengu, usije ukadhani kwamba tunamaanisha wanyama, sijui miti, sijui magorofa au majengo. Ni wanadamu. Ulimwengu, wanadamu waliumbwa kwa mfano wake. Baada ya huruma, unaona, amewahurumia, aliwapenda, akamtuma mwanaye wa pekee. Kazi yetu sisi tuliotumiwa huyo mwana wa pekee kumwamini tu. Sasa asiyemwamini hakuna shuruti, hakuna viboko. Na ndio maana nchi yetu imeweka mambo wazi, katiba nasema kila mtu ana uhuru wa kuabudu. Unaona, wala usije ukaingia kwenye kukashifu dini ya mtu au imani ya mtu mwingine. Wewe tetea imani yako 100 kwa 100, basi watu wakivutwa wataifuata, lakini usichukue tena nafasi nyingine kukashifu imani ya mtu mwingine. Na ndio maana mwanangu, ndio maana akija mtu mwingine wa imani nyingine hapa, hatataja Yesu kabisa.
Vipi?
Anaweza akataja dini yake au imani yake na akaitetea, yamkini hata Wakristo wakavutwa kuifuata.
Awezaye kukesha, mtu anaweza vipi kukesha katika utakatifu, hasa huyo aliyepigwa dhoruba la majaribu?
Sasa majaribu hayawezi yakakufanya usikeshe katika kumtegemea Mungu, kwa sababu majaribu yapo kwa watu wote, na kila mtu ana jaribu la saizi au kimo cha imani yake. Majaribu yako mengi, lakini sasa muda hautoshi kusema aina za majaribu. Niseme jaribu labda ambalo Mungu ameliruhusu limekuja. Mungu mwenyewe anaweza karuhusu jaribu likaja kwako, kama alivyoruhusu kwa Ayubu. Wewe Ayubu alikuwa ni mcha Mungu, mtu mkamilifu, mtimilifu, akitafuta, akiepukana na uovu, asimtende Mungu dhambi, lakini bado shetani alimchongea mbele za Mungu. Na mpaka Mungu siku moja akamwambia shetani, huko unakozunguka zunguka umemwona mtumishi wangu Ayubu? Maana hakuna mtu mwaminifu kama yeye. Sikiliza, anamsifu mbele ya shetani. Hakuna mtu mwaminifu kama yeye, mtu mkamilifu, mtu mtimilifu, anayemcha Mungu na kuepukana na uovu. Japokuwa mara kadhaa umemchochea kwangu au umemchongea kwangu, nimwangamize bila sababu. Mara kadhaa shetani mchochezi, shetani mchongezi, shetani mshtaki wetu. Unasikiliza? Sasa hayo ndio majaribu yaliyompata Ayubu. Tunaweza kujifunza hata hapo tu kwamba huyo mtakatifu wa Mungu, mcha Mungu huyo, lakini bado alipoteza mali zake, bado alipoteza watoto wake, bado alipigwa na majipu, lakini Mungu bado anajivunia Ayubu, maana bado liko kwenye saizi yake hilo jaribu. Majaribu yaliyompata Ayubu yakimpata mwingine inawezekana asingefika hata popote, lakini Biblia inasema Ayubu pamoja na hayo yote, maana ndio swali lako, Ayubu pamoja na hayo yote hakumtenda Mungu dhambi kwa kinywa chake, wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Yaani mawazo ya moyo uchunge sana, kinywa chako uchunge sana. Unapokuwa uko kwenye suruba suruba na sekeseke la majaribu mazito mazito, usije ukasahau tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
Na mambo yanapokuwa yako shwari, mtu unafurahi. Hiyo ni waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7. Anasema mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Alafu mnafurahi sana wakati huo, japokuwa kwa muda kitambo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa na majaribu ya namna mbali mbali. Yametajwa majaribu kama ulivyouliza.
Asante sana baba.
Sasa ukishaona hivyo, Mungu anasema ikiwa ni lazima. Kwa hiyo kuna mahali anaweza karuhusu, maana anakuamini. Na Wakorinto wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa 13 anasema jaribu lililowapata ninyi ni kawaida ya wanadamu wote, lakini Mungu wetu ni mwaminifu, hawezi akaruhusu jaribiwe zaidi ya imani yako. Pamoja na lile jaribu atatoa na mlango wa kutokea uweze kustahimili. Kwa hiyo mtu anayekwambia au kikuta mtu ameanguka au amemwacha Mungu kwa sababu ya majaribu, hajasimama vizuri kwenye neno.
Tunaweza tukasema huyo hajakesha katika utakatifu.
Kitu kama hicho. Tunaweza tukasema hivyo.
Asante sana baba, tumpe nafasi mtazamaji wetu ambaye amefikisha ujumbe wake. Mtazamaji wa Star TV, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka Ilemela, Mwanza, Tanzania. Hii ni Amka Tumsifu Mungu na mada yetu ni kukesha katika utakatifu, lakini kwa lugha rahisi tu ni kwamba ugumu wa vita usikufanye kutupa silaha. Angalia wana wa Israeli walitembea umbali mrefu, lakini lengo lao ilikuwa ni kuelekea Misri, na hawakuacha kubeba silaha zao na walifika. Ukisoma Kutoka 3 mstari ule wa 18, wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Situpe silaha, ikiwemo maombi. Kesha katika maombi, kesha katika utakatifu, nawe Bwana utamuona. Sasa ni wakati wa kukupa nafasi wewe mtazamaji ambaye umefikisha ujumbe wako. Nitaanza na huyu hapa, anasema mtumishi wa Mungu Dr. Jacob Mutashi, hongera sana kwa uchambuzi huo. Nina swali, je, tutaweza kuvuka juu ya janga hili la corona kwa kukesha katika utakatifu? Huyu tafadhali mtazamaji usipige, tuma tu ujumbe. Huyu ni Mr. Kasembe kutoka Mtwara.
Tutavuka. Unajua, kama nilivyosema kwamba jaribu linalotupata anasema ni kawaida ya wanadamu wote. Na kama ukisoma historia ya wenzetu waliotutangulia, ni mara kadhaa tu. Wewe mwenyewe umetaja wana wa Israeli pia. Walitumbukia kwenye jaribu kama hilo. Mbele bahari, kushoto na kulia milima, wanafanyaje? Huku nyuma majeshi yanawakimbiza, lakini Mungu akatoa mlango wa kutokea. Sasa hali kadhalika janga la corona limekuja, tunaweza tukasema mambo mengi mengi mengi, lakini tusisahau kwamba kama Mungu ameruhusu. Unasikia mwanangu, ile niliyokuambia ile Petro wa kwanza ile 5 ile sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7, kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Lakini mambo yanapokuwa ni shwari kabla corona ijaja, Biblia inasema mnafurahi sana wakati huo, japokuwa kwa muda kitambo, ikiwa ni lazima, mnahuzunishwa na majaribu ya namna mbalimbali. Kwa hiyo kama tumefurahi corona haipo, watu wakamsahau hata Mungu, watu hawakwenda hata kwenye nyumba za ibada kuabudu, wakasahau. Sasa hii corona ilivyoingia, nadhani watu wameongeza hata bidii ya kuomba Mungu watu. Lakini mimi kama mtumishi wa Mungu niseme kwamba watu waendelee kuweka imani yao kwa Mungu. Kwa Mungu hakuna jambo lililo gumu la kumshinda. Hakuna jambo lililo gumu hasiloliweza. Wala kwake hakuna jambo lililositirika. Mambo yote kwake ya uwazi na utupu. Kwa hiyo anajua kabisa Tanzania tupo kwenye heka heka ya corona, wala sio Tanzania tu, dunia nzima. Sasa ni lini ataondoa janga hili kwetu? Iko kwenye mamlaka zake mwenyewe. Sisi kazi yake ni kuzidi kuomba tu, kuzidi kuomba, kuzidi kuomba. Ndio maana akasema watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kutubu dhambi zao na maovu yao, kutoka mbinguni nitasikia, nitawasamehe, halafu nitaiponya nchi yao. Watu wangu walioitwa kwa jina langu. Sasa watu waombe, watu waombe. Na kuomba ni bila kuchoka, bila kukata tamaa. Mungu hapewi deadline.
Kwamba mwisho kesho.
Unasikiliza? Mungu hashauriwi.
Yeye ni mwanzo na mwisho. Yeye ni Alfa na Omega. Yeye hufanya njia pasipokuwa na njia. Na mambo yote yako kwenye mamlaka zake mwenyewe. Ndio maana wengine wanaambukizwa korona wanapona. Hey, wanapona. Wako wanaopona. Hey. Kwa hiyo tusisahau kabisa kwamba Mungu wetu ni roho. Mungu ni roho. Hana sura fulani wala umbile fulani. Yeye ni roho, anatumia watu na vitu. Basi sasa atainua madaktari, atainua mabingwa, atainua vitu, atainua hivi kwa ajili ya kazi yake, lakini watu waendelee kumtumainia Bwana bila kuchoka. Ikitokea mtu akafariki, hakuna maswali, kwa sababu wote tutaondoka.
Kikubwa ni wewe kuishi utakatifu.
Kutunza utakatifu wako, kwa sababu anasema hivi, heri wafu wafao katika Bwana. Kwa nini aseme wafu wafao? Kwa nini wasife waishi tu? Kufa kupo, lakini inategemea unakufaje. Inategemea unakufaje. Unakufa huko kwenye hali gani? Ndio maana mimi wanasahisha haya maombi tunayofanya, hizi sala tunazofanyaga makaburini, nadhani watazamaji wataniunga mkono. Kwenye makaburi utasikiliza mtu kama tunazika, hata kama tunazika jambazi ambaye anaeleweka kabisa, jambazi sugu huyu, mtaa mzima
Na alishawahi kuua.
tulikuwa hatulali. Wacha mambo ya kuua. Mtaa mzima yani ni msumbufu. Lakini akifa, hebu sikiliza makaburini. Kama utasikia naye muziki anasema, Mungu asante umetupumzisha hii tabu, sasa asante Mungu, sasa tupa motoni huyu. Watu wanalia, mzazi wake ana siku 3 ajala tangu mtoto wake amefariki, yo kabisa, halafu watu wote hivi, halafu akizikwa, sikiliza naye mzika sasa. Anasema ataomba sala ndefu, anamaliza kwa kusema Mungu aiweke mahali pema peponi roho ya marehemu. Sasa hivi wewe unadhani Mungu ni wa kushawishi kwa sentensi hiyo moja au kwa maneno hayo machache akabadilisha hukumu juu ya huyo mtu ambaye aliishi anavyotaka? Unajua kipimo kiko wapi? Mtumishi wa Mungu, mtangazaji, pamoja na mnaonitazama, kipimo kiko hapo unapokuwa Mungu amekuachia kuishi. Mungu amekuachia kuishi, amekuachia ni wewe ni tajiri, wewe ni msomi, wewe ni mheshimiwa, una vyeo vyako, ni manager, ni mheshimiwa, mbunge, waziri, tajiri ukaachiwa mrembo, wasichana wangu warembo na wamama warembo, nisiache kuwapa sifa zenu. Haya, ukajisahau ukaishi unavyotaka tu na ukamsahau Mungu kabisa. Hata kwenye nyumba ya ibada hutaki kwenda kabisa. Hata sadaka zako unapatwa kupelekee. We huna muda, we huna muda naye Mungu huyo.
Pelekee na sadaka.
Alafu leo unaondoka mwilini, alafu mimi mchungaji niseme Mungu ni mshawishi Mungu aiweke roho yako mahali pema peponi. Mungu ni Mungu wa vipi huyo wa kushawishiwa kwa sentensi hiyo fupi kubadilisha maamuzi ya huyu mtu? Kwa sababu kipimo kiko hapo, nimesema tunapokuwa tuko kwenye hali zetu nzuri kama hizo, ndio wakati wa kumtafuta Mungu, ndio wakati wa kumwabudu Mungu, ndio wakati wa kuwa karibu na Mungu na mali zetu hizo na hali zetu hizo. Kwa sababu mimi nakwambia hivi, Mungu alivyotumba wanadamu ni tofauti na viumbe vingine vyote. Mwanadamu amemuumba Mungu, Mungu amemuumba mwanadamu ili amwabudu, ampe heshima, amsifu. Hakuna uwezi, hata ungekuwa tajiri namna gani, huwezi ukamlipa mtu akuimbie kwa niaba. Ngoja akuchezee kwa niaba. Unapaswa we mwenyewe na umeneja wako na ukurugenzi wako na uheshimiwa wako ufungue kinywa chako, uimbe nyimbo za sifa, upige makofi, umchezee Mungu kwa kumshukuru hata kukufanya hivyo ulivyo. Maana kushauriwa na mtu, yeye amekuumba kwa ustadi mkubwa. Maandiko yako mengi, lakini muda wenyewe. Kwa hiyo umeumbwa kwa ustadi mkubwa vile, alafu akafungua milango na madirisha mbinguni, akakutajirisha, akafungua ukwasi, akafungua utajiri kwa ajili yako. Milango ya wengine ikafungwa, wewe ukafunguliwa. Unajua kuna vijana wadogo sana hapa na mali kabisa, wametajirika. Sio kwamba Mungu amegafirika, amefungua milango, lakini wanapaswa kupata mhubiri kama mimi kuambia, mwanangu, hivi Mungu amekubariki hivi, umekuwa kijana, umekuwa tajiri ukiwa kijana hivi, hebu mtumikie Mungu na mali zako. Kwa sababu tuna maagizo juu ya matajiri pia. Labda nisome hilo andiko kabla hujaniuliza.
Nisaidie baba, halafu nikuulize swali la mwisho niendelee na maoni.
Timotheo wa kwanza hilo. Timotheo wa kwanza hiyo. Mnaona
Timotheo wa kwanza.
sura ya 6.
Mstari wa 17 mpaka wa 19. Sikilize matajiri wanavyoelezwa, kwa sababu utajiri ni baraka ya Mungu, sio laana. Anasema walio matajiri, usikilize kwa makini mtazamaji, walio matajiri wa ulimwengu wa sasa, wala sio wa jana. Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uwaagize wasijivune, wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu awapaye vitu vyote kwa wingi, ili wavitumie kwa furaha. Watende mema. Huo ni mstari wa 18. Sio kwamba nazungumza, nasoma. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli.
Amina, amina.
Uzima hakuna atakayewatafutia uzima, ni wao wenyewe kujikadiria na kujikana wenyewe kwamba kama vile sio matajiri, kama vile sio wasomi, kama vile sio waheshimiwa, kama vile unajua mbele za Mungu sisi wote tunanyenyekea. Wewe mwenyewe ni shahidi, hata angekuja mheshimiwa wa aina gani kanisani pale, aweza akaja moja kwa moja anapanda anakaa kwenye kiti cha mchungaji kule, anakaa madhabahuni, ananyenyekea, utaona yuko pale.
Koko.
Mchungaji labda ni mtu akusoma kabisa, ni darasa la 7, lakini akisema tusimame, watu na mheshimiwa tukae, tusimame tena, aweza akauliza wewe mtoto mbona simama simama tu mara ngapi?
Anasema mbona unatusimamisha simamisha?
Si useme mara moja tumalize.
Asante baba.
Sasa hivyo ni vitu inathibitisha ukuu wa Mungu, kwamba Mungu hafananishwi na yeyote wala na chochote.
Asante sana. Kuna huyu hapa anasema asante sana na mada ya leo Jumapili. Dada yangu, nimebarikiwa kwamba kukesha katika utakatifu ni kujilinda. Mimi ni Paulo Masoko kutoka jijini Dar es Salaam. Duniani kuna mambo mengi ya kukatisha tamaa, lakini mwenye kukesha unapatiwa nguvu, kwa maana unapokesha unapatiwa nguvu. Kuna huyu hapa anasema anaitwa Januari kutoka Ikwilili. Je, kutokukesha katika Ukristo hapana nuru kiroho? Nadhani umelielezea baba.
Naam.
Ameuliza swali, je, kutokukesha katika utakatifu hakuna nuru ya kiroho?
Nimeshasoma hapo Waibrania 10 mstari wa 26 mpaka wa 27. Usipokesha ukaingia dhambini tena, hakuna tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Hakuna dhabihu. Tutafanya mambo yetu ya kibinadamu, kusameheana hapa na pale, lakini sasa mwenye maamuzi ya mwisho si ni Mungu mwenyewe.
Ni Mungu mwenyewe. Na unaambiwa anayelinda nyumba pasipo kulindwa na Bwana anakesha bure.
127 Zaburi mstari wa kwanza.
Amina baba. Habari ya asubuhi wapendwa, mimi naitwa Patrick kutoka Kenya, West Pokot County. Swali langu ni hili, je, ni halali kwa wale pasta ambao asante hawatumii waumini wao kanisani? Ni vizuri ukatuma ujumbe vizuri ili nikaupata vizuri, lakini pia maswali ya kichonganishi sio mazuri. Tuende katika mada yetu, kukesha katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe hapo Star TV. Amina. Asanteni kwa mafundisho mazuri. Naitwa Kevin Chawe wa Eden Sumbawanga. Asante sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana kwa somo zuri. Nilikuwa nauliza dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni ipi? Pia kuna fungu limenitoka linazungumzia dhambi sio sameheka ni ipi? Naomba ufafanuzi mchungaji.
Ndio hiyo nimesema dhambi mtu akitenda, labda nisome tena, lakini muda wenyewe labda ni okay.
Msaidie kwa haraka haraka baba.
Kwa haraka haraka Ibrania 10 naisoma tena, alafu Ibrania sura ya 6. Ni Ibrania 10 ule mstari wa nimesema mstari wa 26 mpaka wa 27. Dhambi ya kusudi, dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ndio hiyo dhambi ya kusudi, huku ukijua kabisa ukweli ukoje, lakini makusudi mazima. Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao Wapingao. Sasa sura ya 6 mstari wa 4, hiyo hiyo Waibrania 6 mstari wa 4 mpaka wa 5, anasema kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru, tena ametaja mwenyewe kwenye swali lake, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu, ametaja huyo kupewa na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za Mungu zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wanamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri. Jamani, inahitaji maelezo?
Amina. Hahitaji maelezo baba, na imani ameelewa vizuri.
Ni kuchunga sana, ni kujinyima. Hii dunia huwezi kuimaliza, kujinyima tu. Unajua tunapoamua kufunga siku 3 kavu, Sio kwamba friji haina vinywaji, haina vyakula, sio kwamba makabati na ma plastic mandoo hayana michele. Vitu vyote vipo, lakini tunajinyima tu kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu. Mambo ya Mungu yanatafutwa kwa nguvu.
Amina. Lakini mtumishi wa Mungu ambaye unatufuatilia asubuhi ya leo, ukisoma Mathayo 26 mstari ule wa 41, Biblia inasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni.
Wasome mistari yote 40 na 43 mpaka 43.
43. Kwa sababu tu ya muda nimekudokeza hivyo. Ndio maana mtumishi wa Mungu ambaye kila siku ninapokukaribisha katika kipindi hiki nakusihi sana, chukua kalamu na daftari, kwa sababu sisi hapa kipindi chetu kinaenda kwa mafundisho.
Iko vizuri tu.
Mafundisho ni neno lenyewe. Sasa kuna huyu hapa anasema habari za hapo studio. Mtangazaji, kweli mchungaji anatufundisha na kutufungua akili zetu, atakayesikia na asikie. Naitwa Kijana Paulo Herieli. Asante sana. Kuna huyu hapa anasema anaitwa Mwalimu Sospita Onesimo kutoka Musoma. Mtumishi, hongera sana, tunapendezwa na maneno yako, ubarikiwe na Mungu akutie nguvu.
Asante. Amina. Sifa kwa Bwana.
Kuna huyu hapa anaitwa Benson, nipo Kiwalani. Mtumishi wa Mungu ubarikiwe sana Dr. Jacob Mutashi, asante, Jumapili yangu ya leo imeenda vizuri. Kuna huyu hapa anasema naitwa Zawadi Lugemarila, nimempenda mtumishi wa Mungu wa leo kwa maneno yake mazuri. Hakika tumebarikiwa, uendelee kubarikiwa na Mungu. Kuna huyu hapa anasema je, asante asante. Kama nilivyosema maswali ya kichonganishi sitayauliza kwa sababu sisi hapa ni kukesha katika utakatifu, nasi hapa tunalinda utakatifu, hatutaki kupoteza utakatifu. Tuuliza maswali ya kichonganishi hatutayauliza kwa sababu yanatutoa kwenye utaratibu wa Mungu. Naitwa Mali Chaga wa Mugumu Serengeti. Utakatifu wa mtu ni namna anavyoishi katika matendo yake. Kuna huyu hapa anasema kipindi ni kizuri, huwa namuelewa sana huyo mtumishi wa Mungu. Ninachoomba nisaidie kwa asubuhi hii ya leo ni kwamba je, naweza vipi kumtengeneza mke wangu aweze kukesha katika utakatifu? Kwa sababu tunapoomba muda mwingine hapendi kuomba.
La kwanza kabisa usimlaumu. Manake watu wengine akiona mke wake yuko hivyo au mume wake yuko hivyo, tunasema hao wenye ndoa, anaanza kumlaumu, anaanza kumshutumu, anaanza kumponda. Sasa hiyo utakuwa unamkatisha tamaa, alafu unamsukumia mbali kabisa, na kweli hatarudi. Hilo moja. Lakini la pili, wewe unayemuhimiza kukesha au unayemuhimiza utakatifu, uonyeshe utakatifu wako hapo nyumbani. Ndipo somo litaeleweka.
Asante baba, tusaidie kwa dakika 3 athari za kutokesha katika utakatifu.
Kutokukesha katika utakatifu, kwanza kabisa kama nilivyosoma pale, unasubiri hukumu tu ya moto au jehanamu ya milele. Biblia inasema iliyo tayari kuwalamba wale wapingao. Kwa hiyo hasara hiyo nadhani inatosha kabisa kumweka mtu katika hali ya kumtafuta Mungu kwa upya kabisa na kutunza sana utakatifu wake, kwa sababu ukiupoteza, hasara ya kwanza ndio hiyo, hutaupata tena, na sasa ni jehanamu moja kwa moja. That is one. Lakini tu ukiwa hapa hapa duniani tu, kwanza utaishi maisha magumu sana, utaishi maisha ya magumu sana, huna ulinzi wa Mungu, unaishi una wasiwasi, japo unasali, japo unajiona uko vizuri, lakini kwanza kama ni mfanyakazi kazini kwako huwezi kuwa na amani, huwezi kuwa na ulinzi. Tafsiri yake kama huna ulinzi kazini, kwa hiyo kufukuzwa ni saa yoyote, kuteremshwa cheo ni saa yoyote. Unasikiliza haya, kama ni mfanyabiashara ndio unaona inazidi kuporomoka, biashara yako inazidi kuporomoka, hatimaye unafilisika kabisa moja kwa moja, unarudi kuanza upya. Sasa vitu kama hivyo ni vitu vya kuangalia sana, vitu vya kuangalia sana, mtu kukesha, kutunza sana, kutunza sana.
Kuna uwezekano mtu akaupoteza utakatifu na asigundue kwamba nilishapotea.
Anaweza asigundue kwa sababu si unajua anakuwa amesharuhusu shetani anamshughulikia. Sio yeye mwenyewe, unasikiliza, sio matakwa yake, ni adui anafanya kazi ndani yake. Na ndio maana mimi nasemaga hivi, na bado naweza nikasema hata hapa kama muda unaniruhusu, kwamba hata hao unaona ni walevi, ni wazinzi, saa nyingine hawataki kuwa hivyo, lakini wanajikuta wako hivyo kwa ajili ya ile dhambi iliyomo ndani ya mtu. Na usipolinda utakatifu, ina maana kinaingia kitu kingine, dhambi inarudi kwa upya. Na hali ya mtu wa hivyo ambaye amepoteza kitu cha thamani kama hicho, Biblia inasema hali yake ya mwisho inakuwa mbaya zaidi kuliko ile ya kwanza.
Asante baba, nikukaribishe kwa maombi kwa dakika moja ili tufunge kipindi chetu.
Mungu mtakatifu, niko mbele zako kukushukuru kwa ajili ya nafasi hii ambayo umekuwepo pamoja nasi katika kipindi hiki. Umembariki mtazamaji ambaye amechukua muda wake wote kukusikiliza kupitia kinywa changu. Na mimi naomba wote niwakabidhi mikononi mwako sasa, ili unyoshe mkono wako kuwabariki. Lakini zaidi sana, kwa kuwa sasa tuna janga la korona, ninaomba ukawaponye wote, ukawakinge wote na maambukizi ya korona. Hata wale ambao tayari wameambukizwa, Bwana wa uzima ukawaponye, kwa sababu wewe ulikwisha kuapa ukasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako nikuponyaye. Kwa hiyo tunaiweka serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mikononi mwako. Umbariki rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, pamoja na makamu wa rais na waziri mkuu, mawaziri wote, manaibu waziri, makatibu wakuu, manaibu katibu wakuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala wa mikoa, wa wilaya na wasaidizi wote wanaowasaidia viongozi wetu, pamoja na vyombo vyote vya ulinzi, makamanda wote uwalinde, na askari wetu wanaolinda mipaka yetu wote. Baba, naomba ukawakinge na kuwaepusha na maambukizi ya korona. Lakini wale walioambukizwa tayari, Baba, ninaomba ukawaponye kabisa. Damu yako Yesu ikatoshe kuwa chanjo kwa kila mmoja. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina. Nashukuru sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Mtazamaji wa Star TV, nikushukuru pia wewe ambao umeungana nasi toka mwanzo hadi mwisho. Na imani umebarikiwa, lakini kubwa zaidi ni kukesha katika utakatifu. Kesha katika utakatifu, kwa maana pia maombi ni ya msingi sana. Ukisoma Warumi 15 mstari ule wa 30, ndugu zangu na wasii kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina la ziada kwa hapa. Nilikuwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Dr. Jacob Mutashi. Amekupa nondo za kiroho lakini zenye kukujenga katika utakatifu wako. Kwa ushirikiano mzuri kabisa wa Elisha Ndalo, Emmanuel Makuliga wamehakikisha kipindi hiki kinakufikia hapo ulipo. Sina la ziada, nikutakie Jumapili njema, tukutane kwenye Tano Kali jioni.